Fedha za miradi ya CSR, kuna maeneo ilifikia mahali tukapishana lugha na baadhi ya viongozi wenzetu, na kwa kweli tumefanya vikao vingi sana juu ya jambo hili, na ni jambo ambalo lilikuwa limegeuka kuwa doa kwenye halmashauri. Fedha hizi zimekaa muda mrefu. Kwa kumbukumbu zangu, mara ya mwisho tulipata fedha shilingi bilioni 5.7 ndio halmashauri ilipata, ambazo hazikuwa kwenye awamu yetu ya uongozi uliopita. Lakini mwenyekiti, kumbuka, pamoja na kwamba tulipata fedha shilingi bilioni 5.7, kwa kweli ukitafuta hizo fedha kwenye halmashauri hii ziko wapi, zimefanya nini, yaani zilete reflection yake katika maisha ya watu wetu ni ngumu. Matokeo yake kumekuwa pia na malalamiko maeneo mbalimbali, na kuna miradi mingi viporo ambavyo haikukamilika. Ndio tulipata hiyo mifuko ya simenti ambayo iliharibika, manondo, lakini pia kuna majengo ambayo yalitumia gharama kubwa sana na hayajaisha. Hata kule Nyamhongolo nadhani kama wodi, kama kuna wodi mbili hivi au mabweni mawili, fedha iliyotumika pale ilikiuka kabisa mwongozo ambao ulitolewa kwa TAMISEMI. Lakini achilia mbali maeneo kama Genkuru kule, maeneo kama Australia kwenye halmashauri ya Nyamwaga na maeneo mengine. Kwa jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sema nije niwepo kwenye kikao hiki kushuhudia kwamba kibali kimetoka na fedha hizi ziweze kwenda kwa wananchi zikafanya kazi. Lakini jambo la pili, halmashauri hii itakumbukwa kwa sababu kwenye awamu yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio tumekubaliana kwamba mgodi upo katika halmashauri ya Tarime vijijini, na fedha hii ilikuwa inatumika katika kata zile tano na vijiji 11, lakini halmashauri hii ina kata 26, ina vijiji 88. Kwa hiyo maamuzi ambayo tulifanya kwamba fedha angalau iende kwenye kata ili wananchi wote wa halmashauri hii waweze kupata ile feeling, ile hisia ya fedha ya mgodi, ni jambo kubwa sana. Lakini jambo la tatu, mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais, jambo hili lilifika mahali hata kwenye bunge iwe kwenye vikao mbalimbali ikawa ni sehemu ya mjadala. Maana yake fedha ya CSR ya Nyamongo kuja kutumika wananchi, Mheshimiwa Rais alifahamu na alitoa mwongozo. Lakini jambo hili pia katika korido za TAMISEMI limezungumzwa sana. Tulilazimika kwenda mpaka waziri wa fedha, tulifanya mkutano sisi tukamwambia jambo hili limetukwaza, lakini pia na katibu mkuu, hata barua ambayo imepata kwa kibali, katibu mkuu alionyesha pia kusikitika, katibu mkuu wizara ya fedha, kwamba tunazo fedha katika halmashauri na zinachukua muda mwingi. Lakini mimi nililazimika kuipeleka kwenye kamati ya bunge nishati na madini. Bahati nzuri mimi ni mjumbe. Siku tukiwa hapa Tarime nilimuomba mwenyekiti wa kamati ile ya kudumu ndugu Nasa Kitandura na wabunge wenzangu walijadili. Kwa walimuita waziri wa madini, wakamuita waziri wa TAMISEMI, wakaita kamishna wa madini, wajadili ni kwa nini mbali na kupata kibali hiki sisi tungetamani utaratibu ambao unatumika kule Msalala, Geita na Kahama utumike. Pindi tu halmashauri kwa imeshapitisha miradi mgodi, tumeshakubaliana fedha iende kwenye utekelezaji. Halmashauri na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kwa maana ya ofisi rasmi anaweza akathibitisha kwa niaba ya katibu mkuu wa TAMISEMI. Lakini pia kama kuna jambo ambalo kuna kukwazana au kukwama, anaweza akatuma wataalamu wakaja hapa. Lakini hii ya kuchukua muda mwingi ya kufanya vikao, watu wanalumbana, watu wanalumbana, na wakati ukiwaambia kile diwani asimame hapa, atakueleza namna ambavyo kuna changamoto katika kata zake. Unakuta mtu mwingine anaboma zaidi ya miaka 20 la nyumba tu ya mwalimu, hatuna matundu ya vyoo. Kuna baadhi ya shule watu wanakaa chini kwenye vumbi, changamoto nyingi sana. Kwa mwenyekiti, mimi niseme kwamba kwa hatua hiyo tunashukuru serikali kwamba imechukua hatua kutoa kibali cha fedha ianze kutumika. Kilichobaki sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wewe na sisi madiwani, viongozi wenzako, kuona kwamba fedha hii inatoka mara moja na iende kufanya kazi. Tunao uzoefu kwenye miradi hii, tunaweza kulinganisha kwa mifano hivi karibuni. Ile fedha shilingi bilioni 5 kwa sababu ilipotoka ikaenda kufanya kazi, utaratibu uliotumika, walinunua vifaa, wakanunua manondo yaliyozidi na mifuko ya simenti kaganda, na miradi mingi haikukamilika. Lakini tuangalie mifano ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia alitoa fedha za Uviko hapa, watu wakapewa kandarasi, na hapa hatuna magari ya kutosha, hatuna watumishi wa kutosha. Sasa halmashauri haiwezi kuwa na taski ya kwenda kununua simenti, kununua manondo, alafu ije isimamie miradi inakuwa inachukua muda, inachelewa. Mimi maoni yangu nilikuwa nashauri Baraza lako litukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ikiwapendeza wataalamu waende kukagua miradi. Tulipendekeza fedha hapa kwamba sisi darasa moja ni kama milioni 25 baada ya kupata malalamiko mengi ili aweze kukamilika. Tukimpa mtu kandarasi ya madarasa au karabati au whatever ambapo tumekubaliana hapa akapewa fedha, maana yake wataalamu wetu wa halmashauri sema diwani, kazi yetu ni kwenda kukagua mradi, sio kwenda kununua vifaa. Kama hakuna kizuizi, mkurugenzi atuongoza, lakini ile miradi ya Uviko imekuja hapa ndani ya miezi 3 tu. Mbali changamoto, lakini miradi ilikuja, watu wakapewa kazi, watu wakachapa kazi, na wanajua kwamba ukipewa kazi usipokamilisha kazi hutalipa fedha. Kwa walifanya kazi ikamilika. Hii, mwenyekiti, ni operation. Tunapozungumza hapa kibali kimetoka, kuna fedha zingine kwenye mgodi wanazo zaidi ya fedha karibu bilioni 5.8 ambayo wamesema, lakini mwezi wa kwanza tunataka tuende kwa ratiba ya mgodi kwamba kile ikifika muda mwafaka fedha itoke uweze kufanya kazi. Kuliko shauri kama hakuna kizuizi cha kisheria na kanuni. Ningetamani kwamba miradi hii kwa fedha ambazo imeshapangwa, imeshapendekezwa, watu watangaziwe tenda, wapate kandarasi, sisi madiwani wakakague kuliko kwenda kununua vifaa madukani ambavyo pia historia yake iko nyuma sio mbaya. Vinginevyo labda wataalamu watuambie kwa nini, kwa sababu wengi ukiacha mkurugenzi ndio mgeni na baadhi ya wataalamu walikuwepo, watuambie kwa nini miradi ile ya 5.7 billion walienda wakanunua vifaa wao wenyewe na kuwa na malalamiko pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kumbuka kwamba kupata fedha bilioni 5.6 kwenye halmashauri hii ni fursa kwa watu wetu pia, kwa wajenzi wadogo wadogo na vijana kupata vibarua. Wakati ule hapa Nyamwaga mawe yako wanasaga, lakini mawe walikuwa wanaenda kutafuta sehemu nyingine, wakawa wanagombana. Trip moja unaambiwa 200,000 na kitu, trip moja, lakini ukienda huko ni bei ya chini sana. Kwa makando kando yote yale, mwenyekiti, ambayo yalitokea huko nyuma, tukipenda sijirudie tena. Kama ni mbao zinapatikana kwenye kata husika, ni kuwapa standards. Nataka mbao kiasi fulani. Kama ni mawe, vijana waamue wapasue mawe alafu wauze. Kama ni vibarua wapate hii fedha pia, pamoja na kuleta miradi ya maendeleo izunguke kwenye kata zetu na vijana wote wapate kazi na vibarua ili kupunguza malalamiko. Hata juzi imetokea tu fursa hapa za kuajiri kwenye sensa, kulikuwa na malalamiko kwamba watu wanatoka, lakini mheshimiwa Rais amesema leo tena kwamba kama kuna kazi inafanyika wale local people wapate hiyo fursa kwanza. Kama kuna kazi ya kitaalamu basi watakuja watu wengine ambao kwa kweli hata ukiuliza kunakuwa na sifa. Diwani anakosa nguvu kwa watu wake ambao wanaongoza, wanakuambia miradi imekuja hapa, nani umempa kazi hapa? Kile akipata fursa pale hapo ndio mpiga kura wetu atapata 200 200, itawasaidia pia kupunguza ukali wa maisha katika maeneo yao. Kwa hiyo mwenyekiti, niseme kwamba mimi nimefurahi kupata fursa, lakini nataka nishauri kwamba miradi hii kwa kuwa imekaa muda mrefu, tukisema watu wakanunua vifaa madukani wakusanye, tutachelewa sana. Tufanye kama Uviko, kwa sababu tuna sample hapo tunacompare. Tufanye kama Uviko, watu wapewe tenda madarasa haya tunataka ndani ya muda mfupi wakamilishe. Wakati wanakamilisha ile fedha nyingine tuambiwe shilingi ngapi, tuipangie mipango ili tukimbizane na maendeleo. Pale ambapo tumechelewa tuweze kuziba gap na miradi ikamilike. Sisi hatuna shida na majina. Kama utaita local fundi, lakini wale watu wapewe kazi, yani wao wajenge, tukawakague. Wataalamu wao na magari yako busy kwenda kukagua. Unawapa ukiangalia miradi ya kawaida. Hapo tunazungumza mtu akajenga darasa, haanzi leo. Kwa hiyo unajua kwamba huyu kujenga darasa ni nondo ngapi, mabati ni geji ipi. Cha muhimu tafuta njia kama mtaalamu na watu wako. Tunataka miradi ikamilike haraka bila ukiritimba, ndio iliyopo. Na kimsingi hao local fundi ndio watu wetu kila siku wamekuwa wakifanya kazi hapa, na kwa sababu wamelalamika gharama kwamba ni ndogo, tukapandisha tukaweka shilingi milioni 25. Kwa hiyo wewe ni kupokea kupata huduma, wewe ukitangaza tena kwamba au kazi usite tena ni kazi unaweza kufanya. Tunataka sisi wale wataalamu wetu unaona juzi hapa kwenye kuzima mwenge, yule kiongozi wa mwenge wa mwaka huu alisema, na mimi nimeona mahali kwenye siku moja nilisema hapa kwamba kuna sehemu kuna zahanati ambaye nesi ni mmoja, alafu nesi ametoka ameenda kukaimu mambo ya serikali. Wananchi wakienda pale kupata huduma, zahanati imefungwa, mhudumu hayupo, wanafanya kazi ya serikali. Sasa sio sawa. Kwa lengo ni kupunguza pia mzigo, lakini na wewe kama mtaalamu na watu wako tufanye kazi haraka na makando kando mengine yote yale. Kwa kweli nasema mwenyekiti, kipindi hiki pamoja na kamati ya fedha na madiwani, umesema tukupe message, tunataka miradi ikamilike vizuri kwenye kata zetu, kwa sababu kimsingi kuna matumizi mengi.
Sana, yaani fedha imeenda kwenye kata na mradi umekamilika mpaka leo, na hata namna ya kutoa fedha hiyo pia kwenye akaunti, hizi fedha haziko halmashauri. Ndio uzuri wake kwamba fedha ziko kwenye mgodi, hatuna sisi. Kwa hiyo mtu akisha kufanya kazi yake, mtaalamu akajiridhisha hatua iliyofikia, anaandika, anaenda kulipa fedha, tunasonga hatua ya pili. Ndio mpango ulio mkurugenzi. Sisi hatuhitaji kuingia kwenye kware ya kisheria, hapana. Takaba sisi wapo tumesha watu ndio kuna au kule walikuwa na bageni. Walikuwa na bageni kwamba mtu anaenda kukadiria material kwanza na material kwa bei ya juu, nyuma anazidisha, na tatu mabaya zaidi miradi haijakamilika na fedha imeisha. Na tunataka hii fedha zilipo tayari. Kila diwani akija hapa atuambie nilipangiwa milioni 50 imefanya kazi hii na hiyo kazi ionekane. Na hii sehemu mwenyekiti, hata kama ni ukodi Fuso au Costa, tukague miradi hii vizuri sana kwa sababu imeleta kazi kubwa halmashauri hii. Lazima tupeleke message kwamba miradi ya CSR inafanyika kwenye kata hizo na miradi hiyo haikuwepo. Sisi viongozi wao wa tumeamua fedha waione na ufurahie mgodi kwa kijana. Kwa mkurugenzi kama mtaalamu wa kutusaidia, fedha ipo. Hata kama ni kwanza kutoka kesho. Namna gani miradi inafanyika haraka? Hatutaki wataalamu kwenda kununua vifaa dukani. Huyu yuko fundi apewe kazi, apewe masharti. Na anakaguliwa. Kama tunakuambia ujenge utumie material hii, haujafanya kazi yako, fedha yako ulipwi, na ukishawapa kazi kabla ya kuanza hapa, mwenyekiti awepo, kamati ya fedha iwepo.